Haijalishi ni maombi gani uliomba, haijalishi uliomba lini, haijalishi uliombewa nini, haijalishi ulitamkiwa nini. Leo Mungu anatuma malaika juu yako, ataanza kufanya ukaguzi, atafanya ukaguzi, afanye ukaguzi, hata kama ni kwa ndoa yako, afanye ukaguzi, hata kama ni kwa familia yako, afanye ukaguzi, hata kama ni kwa watoto, Bwana afanye ukaguzi, asikie kilio chako, asikie machozi yako, asikie juu yako, asione leo madhabahu mabaya nyumbani, Yesu ayaone leo. Leo barabara yako itengenezwe, barabara yako iwe salama, barabara yako iwe salama. Maandiko yanasema kuna mitego iliyowekwa na pangua hapa, kila mipango ya washirikina ipanguliwe hapa, ipanguliwe hapa. Uwe salama leo, uwe salama leo. Namalizana na mchawi aliyekuwa na kutesa, amalizwe leo. Ambaye amekuhangaisha amalizwe leo. Aliyekuwekea mitego kwa njia yako, aliyekuwekea mitego kwa barabara yako, aliyefunga njia zako, leo atembelewe, leo atembelewe, atembelewe leo, na barabara yako isafishwe, barabara yako isafishwe, barabara yako isafishwe. Anayechafua ndoa yako leo ninachafua ndoa yake ichafuliwe, ndoa yake ichafuliwe. Kuna watu walichafua barabara yako, kuna watu walichafua maisha yako, kuna watu walichafua ndoa yako, wengine walikuwekea mitego, au kujua kama umewekewa mitego, au kujua kama mitego itakunasa, au kujua kama uchawi yao itakumaliza, lakini walipokuwekea walifurahia, walipokuwekea walisikia mzuri, walipoanza kukuroga walishangilia. Yeyote aliyechukua chako leo achilie kilicho chako. Yeyote aliyechukua chako leo achilie kilicho chako, achilie kilicho chako. Pesa iachiliwe, kazi iachiliwe, ndoa iachiliwe, biashara iachiliwe. Weka mikono yako miwili juu. Oh. Kuna watu wamefurahia kwa sababu uko chini. Hakuna kitu unachofurahia, hakuna kitu unachokifanya kinakuwa sawa, yaani yamekuwa ni majuto kwako. Leo namalizana na wao, namalizana na wao. Bwana Yesu, ninaachilia nguvu zako kama radi, ninaachilia nguvu zako kama radi, naachilia nguvu zako kama radi. Kwa hiyo mikono imewekwa juu, ninaachilia nguvu zako, ninaachilia neema, ninaachilia kibali. Waliofurahia kwa sababu ya mapigo, waliofurahia kwa sababu ya mahangaiko, wapigwe sasa.